Nimejaribu kufukunyua kwa umakini sana hili goli la AS FAR Rabat ambalo wamenyimwa kwa kudai kwamba ni offside, lakini kila nilipojaribu kuangalia offside ilikuwa wapi nimekosa. Sasa nikajaribu tena na tena, lakini bado nikakosa. Nikaamua sasa kupitia kwa umakini zaidi. Niliangalia kwanza mpigaji sehemu alipokuwa, na kisha nikaskani na kuangalia sehemu ambapo mpira ulipigwa kuelekea. Nikaona hakuna offside hapa, kulikuwa na wachezaji wa Young Africans, kwa hivyo hapa hapakuwa na offside. Nikapeleka mbele mpaka sehemu ambapo sasa mpigaji wa mwisho alipiga akiwa, nikapeleka taratibu tu kwa umakini na nikarudisha nyuma na kuangalia vizuri. Nikaangalia aliyepiga alikuwa ni huyu hapa. Je, hapa kulikuwa na offside? Nikagundua kwamba hapa hapakuwa na offside kwa sababu huyu mchezaji wa Yanga aliua offside hii. Kisha nikajiridhisha tena na tena, nikagundua kwamba hapo hapakuwa na offside. Ndio maana hawa wachezaji wa AS FAR Rabat waliamua kulalamika. Licha hayo yote bado hakuna aliyewazingatia, ila ukiskani vizuri ukaangalia jinsi ambavyo mambo yalikuwa, hapa hapakuwa na offside. Wewe mwenyewe pia unaweza kuangalia kwa makini na kisha ukanidondoshia komenti yako hapo chini ukiniambia, je, wewe baada ya kuangalia video hii umeona kuna offside ama hakuna offside? Kwa sababu mimi kwa maoni yangu binafsi, ninarudia, kwa maoni yangu binafsi ninaona hapakuwa na offside yoyote. Kwa hivyo AS FAR Rabat walinyimwa goli halali kabisa ambalo lilitakiwa kusawazisha na kulevo mzani, na hivyo ibakie kuwa full time Yanga 1 AS FAR Rabat 1, na wala si vinginevyo. Pengine wewe mwenyewe unaweza ukanidondoshia komenti yako hapo chini ukaniambia kwamba kama hii ilikuwa ni offside ama sio offside, na kwa nini ni offside. Kama sio offside basi utakuwa umeungana na mimi. Lakini pia nikukumbushe, hakikisha umelike, comment na share ili tuweze kupata maoni mengi zaidi. Na mimi ni Mtusafi K Mtupoa, na shout out kwa Azam TV kwa kufanikisha upatikanaji wa video hii.